Na ninawashukuru sana wageni ambao wamekuja siku ya leo kwenye hiki ambacho tumekiandaa kupitia vijana, kama ambavyo tumeelezea mwanzo kwamba tuliweka tu post kwenye peji zetu za Instagram na YouTube. Vijana wengi hawana ajira. Kwa hiyo walijitokeza watu wengi sana ambao hawana ajira, lakini tukaona kama wigo umekuwa mpana, tukaamua sasa kuwasiliana na watu walioko mbali kama Kenya, Dar es Salaam, ambao wamekuwa wakitoa elimu ya ajira. Lakini hatukuwaacha mbali taasisi ya serikali ambayo ni ofisi iko chini ya Waziri Mkuu, ambayo imekuwa ikisaidia vijana kupata ajira, lakini pia inamuunganisha kijana na mwajiri na mwajiri inamuunganisha na mwajiriwa. Tunafurahi limeenda vizuri, lakini limekwenda kuweka simanzi kidogo kwa hawa wageni waliofika hapa baada ya kuambiwa kwamba kuna mtoto ambaye alitelekezwa, alitupwa akiwa amefungwa mikono na miguu. Wamepata majonzi makubwa na wakaamua kumsaidia kumfungulia mtoto account. Na wameenda zaidi wakataka kujua tunaleaje watoto na kwa nini mtoto aliachwa hivyo. Na tumeweza kuwafahamisha kwamba tuna kituo cha kulelea watoto ambao wanapitia kwenye mazingira magumu na wanaofanyiwa ukatili, na kituo chetu kwa sasa kina zaidi ya watoto 16. Na tunashukuru sana serikali ya Tanzania kwa sababu kupitia mama yetu, rais wetu, kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa sasa akiangalia zaidi upande wa watoto na kina mama. Tunaona jinsi gani ambavyo kupitia Wizara ya Afya watoto wanapata huduma. Watoto zile bima zinafanyiwa kazi. Mnaona kabisa ambavyo mama amekuwa akiongelea mara kwa mara kuhusiana na afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo mimi kama mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan kama mwanamke mwenzangu pia, mimi pia ninawaasa wanawake ambao wamekuwa wakifuatilia mengi ambayo yanafanyika under Mama Samia tuweze kumsupport. Mara nyingi nimekuwa nikisema sisi wanawake ni kama nyoka au ni kama Delila. Tuna uwezo wa kuchip in, kuingia popote na kumshawishi mwanaume akafanya kile ambacho kiko ndani ya moyo wa mwanamke. Kwa hiyo ninasema vijana ajira hazitoshi. Mama Samia anajitolea sana kusaidia vijana ili waweze kusoma. Lakini ukweli ajira serikali haiwezi kuajiri wote wanaosoma. Tumepata elimu hapa kutoka kwa watu waliokuja kuongea, wametuelimisha jinsi gani ambavyo tunaweza kujiajiri, wametuelimisha jinsi gani ambavyo tunaweza tukatoka kwenye kusubiri ajira tukiwa na vyeti na tukavitumia kujiajiri. Nawashukuru sana waandishi wa habari wote ambao mmekuwa hapa pamoja nasi.
Una rai gani kwa wanawake ambao wanapata fursa ya kupata watoto, Mwenyezi Mungu anawabariki, baadaye wanawatupa hao watoto?
Na kupitia hii changamoto ya huyu mtoto ambaye alitelekezwa, ukweli tumepokea simu zaidi ya 300. Hao watu wanaopiga hizo simu wakiwa wanamuomba huyo mtoto, na asilimia kubwa ni wanawake ambao hawajapata mtoto, walioko ndani na nje ya Tanzania. Rai yangu kwa wanawake mnaonitizama, kubeba mimba tumboni miezi 9 na kumzaa yule mtoto ni kitu kimoja kigumu sana, na kumzaa mtoto ni uchungu ambao haujawahi kutokea kwa mtu yoyote. Kuzaa kwa uchungu, wanawake wengi mnaonitizama mnaelewa. Ninawaomba wanawake, kama huwezi kumlea mtoto, usikubali kumbeba tumboni, kwa sababu kuna watu ambao wamehangaika miaka na miaka kutafuta mtoto lakini wamemkosa. Wewe leo unampata, Mungu anakujalia anakuja akiwa mzima, halafu unakwenda kumtupa. Mwisho wa siku unakuja kumtafuta kipindi kingine unamkosa. Kwa hiyo naomba sana wanawake tujifunze kulea kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya matumbo yetu. Iliniumiza sana na sijui hata niongee kwa namna gani, kwa sababu yule mtoto alikuja tayari kitovu chake kilikuwa kimeingiliwa wadudu masikioni, puani, mdomoni, kwa sababu wakati ametupwa alikuwa analia. Kwa hiyo alipata infection masikioni, puani, mdomoni na hata kwenye kitovu chake.
Umekuwa ukifanya shughuli za kijamii hasa hizi za kina mama na watoto. Ni changamoto gani unazokabiliana nao, lakini una ombi gani serikalini? Kwa sababu tunajua mahitaji ni makubwa na yanahusisha gharama za kuwalea watoto hao.
Ukweli ni tangu mwaka 2013 tumeanza kufanya kazi hizi za kumhudumia mama na mtoto, na changamoto tunazokutana nazo ni nyingi na kubwa kuliko yale mafanikio ambayo tunakutana nayo. Changamoto hizi hata nikianza kuzielezea sasa mpaka kesho haziwezi kuisha, zinavunja moyo. Nakumbuka niliwahi kupata bahati ya kuongea na hayati.
Rais wetu aliyefariki Magufuli. Aliniambia, najua kuna nyundo nyingi sana zinapita kichwani kwako, lakini usijali, hii serikali yetu iko nyuma yako. Wewe endelea kufanya hicho kizuri unachokifanya, sisi tunajua unapitia changamoto. Ukweli nikijaribu kuongea changamoto ninazokutana nazo naweza nikashindwa kuongea, nikajikuta natoka machozi. Nashukuru tu serikali wako pamoja nami.
Kwa majina yangu naitwa George Nestor Luhanyula, ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye kiwanda cha blockchain technology, na kazi ya kwangu ni kama expert. Kazi ya kwangu ni kufundisha opportunity zilizoko ndani ya blockchain. Blockchain ni kiwanda kikubwa na ndiyo mapinduzi ya dunia tunakozungumza. Na ndani ya blockchain tunachozungumza, tunazungumza vitu vinne. Tunazungumza forex, tunazungumza cryptocurrency, tunazungumza metaverse, tunazungumza NFT. Hicho peke yake kinamtosha mtu yoyote kuweza kuwa trillionaire. Ambacho anakihitaji mtu ni kujua blockchain technology na industry yake na fursa zilizomo. As George, kama George, ninachokifanya ni hicho. Maisha ya kwangu ni blockchain kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ambacho kimetokea ni kutaka kufundisha kwa wale ambao wanatamani kumsaidia Dr. Flora. Kwetu sisi hatuna namna ya kuweza kutoa mchango, ila ni kufanya kituo kiwe sehemu yetu. Na wale wanaokuja kulipa ada hawatalipa ada kwa kutulipa sisi. Wanapolipa ada ni kwa ajili yao, lakini wanapolipa zile ada zinakuwa calculated kwenye blockchain, kwenye kituo cha Flora. Kwa hiyo tunachowahitaji ni watu wajifunze industry. Minimum ya kuweza kutaka elimu maisha yako yote ni dola 200 tu. Lakini unapolipa dola 200 na utapata masomo yote online kwenye simu yako, kwenye laptop yako kwako, lakini once ukilipa ile amount, tumelipa sehemu ya kituo cha Flora na biashara tutakuwa tumemaliza. Watanzania ili kuweza kukomboa hili jambo wana nafasi moja tu, ni wasome blockchain technology. Wakisoma blockchain technology wamechanga kwenye nafasi ya kituo hiki. Just imagine nikiweza kupata watu 4,000 tu, 4,000 tu kwenye kituo cha Flora, Watanzania watakuwa wamechanga zaidi ya dola 33,000. Can you imagine?
Labda hiyo ya mtoto huyu Farihia, gusie kidogo, maana mmeahidi kumsaidia.
Yeah, tumeahidi kusaidia na sio tumeahidi, nimeahidi. Maana yake either mfanye muwe sehemu ya kujifunza blockchain, atapata hilo. Kama hawatafanya, nitafanya kwa sababu niko tayari. Napofundisha blockchain sifundishi Tanzania peke yake, nafundisha dunia nzima. Na ili waweze kuelewa ninachofundisha ni lazima walipe ada kwa ajili ya elimu zao. Wakati hiyo dunia itakapokuwa imelipa ada kule wanakolipa, wamechangia kwenye hiki kituo. That is, ni kushare information.
Na huyu mtoto uliyemsema,
Huyu mtoto tayari amekwisha kuwa kwenye kiwango hicho. Once dunia itakapolipa ada hizo kwao kusoma technology, watachanga 30% ya dola 200 zitarudi kwa huyu mtoto.
Kwa majina naitwa Immaculate JM, ni mwanatehama au tunasema mwanateknolojia. Nimekuwa na ndoto kubwa sana ya kuunganisha watu ambao wana fursa mbalimbali zinazotumia blockchain. Ndio nafikiri kitu ambacho kimefanyika hapa. Nimpongeze sana Dr. Flora, ameweza kuona ndoto yangu na kuweza kuorganize hiki alicho organize. Tumeenda kuongelea fursa mbalimbali, tumeongelea blockchain inavyofanya michango, blockchain inavyotoa elimu, blockchain inavyo pia mambo mengi sana. Napenda kuongelea dunia ilipokwenda. Kuna kitu ambacho tunasema mwanadamu amepata nguvu ya kuweza kutengeneza kitu chenye akili kuliko yeye, na hiyo ni program ambayo inaitwa artificial intelligence.
Na artificial intelligence ndio inatumia blockchain kufanya mambo mengi sana automatically. Kwa hiyo ni swala la wewe kuset. Kwa hiyo swala zima la blockchain ni elimu. Na kitu ambacho nimekiona kikubwa kabisa ambacho watu wanalia hakuna ajira, na mimi nimeweza kufanya research zangu mwenyewe, natoka sina hata shilingi 10, lakini kwa sababu nina smartphone naweza kutengeneza kipato. Na kama vile mlivyowasikia viongozi mbalimbali au wenzetu waliotoka Kenya wametupa experience zao, waliotoka Dar es Salaam wametupa experience zao. In general, kila kitu sasa hivi kimehamia digital. Naomba nimuongelee Mama Samia Suluhu Hassan ambao watu hawamuelewi kabisa. Kuna wakati alisema watu wanatakiwa wajiajiri, na hii ni vision kubwa sana ya kitu kinachoitwa robot. Tuna miaka kama miwili tu kazi zetu zinachukuliwa na robot. Fikiria unaweza kwenda kiwandani ukakuta robot ndo zinafanya kazi ya watu 100. Na robot ananunuliwa mara moja, kinachoendelea ni kuchajiwa au kuwekewa bando. Sasa kama robot anaenda kuchukua kazi au ajira ya watu 100, wewe mtu wa kawaida ambao umesoma sekondari, umesoma chuo, umesoma una CV, kutembea na kutafuta kazi wakati umeshika smartphone, watu watakucheka. Kwa sababu smartphone ina kitu kinaitwa Google. Google karibu inasema kila kitu. Google inaongea. Artificial intelligence anaongea. Sasa hivi unachukua simu yako unauliza, leo kichwa kinaniuma nifanye nini? Inakuambia, inakujibu, je, umekunywa maji? Kuna app ambayo ni artificial intelligence inaongea kama mwanadamu. Sasa hivi huko ndo tumekwenda.
Umemzungumzia Rais Samia, hujatueleza kidogo.
Rais Samia ananibariki sana kwa vision kubwa alionayo, ambayo anasema sasa hivi watu wanatakiwa wajiajiri, lakini watu wengi hawamuelewi kwa sababu elimu hii haijafundishwa shuleni kuanzia mwanzo. Sisi tumefundishwa elimu ya kujiajiri, ya kuajiriwa. Yaani usome upate CV, uende ofisi husika uombe kazi. Lakini sasa hivi dunia ilikokwenda ni kwamba umesoma lakini unatakiwa utumie kitu kilichoko kwenye dijitali.
Kwa majina mimi naitwa Athmani Nasoro, ni mpima ardhi professional, pia ni mshauri wa masuala ya ardhi na ni mkurugenzi kutoka Ardhi Mtaji Investment Limited. Sisi tunajihusisha na masuala ya ardhi. Ardhi ni kitu kimoja muhimu sana katika maendeleo ya kila mtu, awe kijana, mdogo, mkubwa, ni kitu muhimu sana. Nimefika hapa DDF kwa lengo la kusikiliza na kuchanganua fursa ambazo zinapatikana hapa ili nijaribu kuzijoint na kwenye ardhi. Hapa kuna fursa zilikuwa za kupata ajira. Mtu akishapata ajira anapata kipato. Akipata kipato akitumie wapi? Kwa hiyo mimi kama mshauri wa masuala ya ardhi, baada ya kupata ajira, umepata kipato chako, wekeza. Na unaweza kuwekeza katika ardhi kwa kununua viwanja, kujenga apartment na mambo mengine mengine. Sio umepata ajira ile hela unaitumia ndivyo sivyo. Kwa hiyo ni vizuri ukipata ajira yako hiyo, kipato chako wekeza. Sehemu ya kuwekeza muhimu pia usisahau kwenye masuala ya ardhi. Ninaposema ardhi ni kujenga.
Umenufaika vipi sasa na kupitia semina hii? Manufaa mlionufaika?
Kama nilivyosema manufaa ni mengi sana, nikisema ni yataje hapa.
Majina yangu naitwa Lea Israeli, ninatoka hapa hapa Mwanza. Ni siku ya leo nimenufaika na hii fursa baada ya kuiona kwenye peji ya Dr. Flora. Ni vitu vingi ambavyo nimenufaika navyo. Kwanza, kitu cha kwanza nimejifunza kwamba afya yangu ndo kipato changu, ni mtaji. Alafu kitu kingine pia nimejifunza kupitia simu nilionayo mkononi inaweza ikanifanikisha katika kupata ajira, kupata fursa mbalimbali. Nisitegemee tu kwamba nimemaliza chuo then nije kuajiriwa serikalini au wapi, fursa iko mikononi mwangu ndani kupitia kwenye simu yangu. Kitu kingine ambacho nimenufaika ni kupitia benki ya Tanzania Commercial Bank. Nimenufaika kulingana na namna walivyotufundisha jinsi gani ya kuweka akiba, jinsi gani kuwa na bajeti na pia kuwa na matumizi ambayo lazima tujifunze kuwa na matumizi yanayotarajiwa na yasiyotarajiwa. Pale ninapokuwa naweka akiba inaninufaisha mimi kama mimi binafsi. Kwanza na faida mojawapo ya kupata ambayo naipata kwenye kuweka akiba, Naweza nikawa na mtaji wangu mimi binafsi wa kuanzisha biashara. Pia ninapokuwa na bajeti zangu, ambao muda mwingine tunasema ni kama kurealist budget ile, nakuwa na hela yangu ambayo nimetenga asilimia fulani kwa ajili ya dharura, ingine ni kwa ajili ya kile kitu ambacho nataka nikifanye. Ninapokuwa nimetenga emergency, pale ninapopata tatizo naweza nikachomoa hela yangu pale nilipoiweka ya emergency, siwezi kutumia hela halafu. Na pia imenifundisha, nimenufaika vitu vingi, kukutana na watu mbalimbali, kuchangamkia fursa pale kitu napokuambiwa mara moja, lazima nipige hatua moja ili niweze kukifikia kile kitu.
Vijana ambao pengine hawana kazi, they are not employed. And I'm here to challenge you guys, you youth, to tell you that there is a lot of work on the ground in this country. All you need is education. Jambo la kunileta hapa ni kwamba ningetaka kuambia vijana wadogo ambao kila kijana anapigania kuwa na simu ya mkono, simu ya mtandao, touch phone, smartphone, ambao kila wakati unaweza ukafanya kazi lolote ili ukaweza kuipata hii smartphone. Hii smartphone inaweza kukulipa wewe na inaweza kukulisha wewe na inaweza kulisha hata familia yako. Sababu ni hii, katika smartphone kuna vitu mingi zinafanyika katika smartphone. Kuna Facebook, kuna TikTok, kuna Instagram na vinginevyo zilizo katika smartphone. Na challenge kubwa inayopata vijana wadogo ni kwamba huyu kijana akipata maybe hiyo simu, mostly ako Facebook anaangalia wenzake, ambapo pia hiyo Facebook ungeweza kuchukua jambo moja ambazo ungeweza kuwa professional nayo, either wewe wauza viatu, wauza manguo, na ukaweza kuwaweka mahali pale. Unaweza ukapata mteja na unapata riziki ya kila siku. Katika TikTok pia unaweza ukajiestablish, ukaweza kuweka jambo ambayo unafanya. Samahani, Kiswahili ni kigumu kidogo kwa Mkenya, lakini nitajaribu. Katika TikTok unapata watu wengi wanauza bidhaa tofauti. Kuna mtu anauza mayai, kuna mtu anauza manguo, kuna mtu anauza vitu mingi sana. Nao hao watu wanapata maclient pale pale. Nataka kuambia vijana, sio lazima uwe na capital ya kuanza biashara. Kuna kitu kinaitwa trust kwa wenye walio na maduka ya hizo biashara, ambapo unaweza enda na ukakaa chini na yeye ukamwambia, nakuomba, ningetaka kuuza bidhaa zako online. Na ukishauza online, kuna hiyo commission unapata. Hautakikani kabisa, na unaanza kazi immediately, kwa sababu pengine amekuzia na hela kidogo, uongeza hela juu kidogo, ambapo una make hiyo margin na inaweza kukulisha. Niko hapa kuambia vijana wadogo, wafuasi mnao katika apps zenyu, tumieni fursa ya wafuasi vizuri. Jitume, kujituma ni kujitolea, na maisha yako yatabadilika.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 07596656 555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.